Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga tai, wanafunzi tai na Wanaafrika tai kokote mliko ulimwenguni. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu, niliahidi somo ya kwamba ipo siku nitakuja na somo la sababu za machifu, wahenga pamoja na madaktari wa tiba asili kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Leo nimewaletea sababu 17. Sababu 17 zinazopelekea madaktari wa tiba asili, wahenga pamoja na machifu kuoa mke zaidi ya mmoja. Leo ndio darasa letu limesimamia hapo. Kwa hiyo naomba mtege masikio yenu vizuri muweze kuelewa, msiwahukumu madaktari wa tiba asili katika fomula ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, lakini pia msiwahukumu wahenga pamoja na machifu. Leo nawaletea sababu hizi 17 ni sababu ambazo zilihaririwa katika vitabu vya kale. Ni sababu ambazo zilihaririwa katika vitabu vya kale. Kwa hiyo mtanisikiliza katika kipindi changu cha leo hadhimu kabisa hiki kwa lengo la kuweza kujifunza mengi kupitia darasa langu la leo linalokwenda kuangazia sababu 17 za madaktari wa tiba asili, machifu pamoja na wahenga kuoa mke zaidi ya mmoja. Hii ilikuwepo kabla hata dini za kigeni hazijaja. Ilikuwepo kabla hata ya dini za kigeni hazijaja. Mnaweza mkasema kwamba labda pengine wahenga au vitabu vya kale vilikwenda kukopi kwenye dini za kigeni, especially Waislamu. Waislamu wanasema Muislamu aoe mke zaidi ya mmoja, lakini hii ilitoka katika vitabu vya kale, ilikuwepo kabla ya dini za kigeni. Unakuta kipindi cha wazee wetu walikuwa wakioa wake zaidi ya mmoja, nikiwa na maana kwamba wake 7, 8, 10, 20. Unakuta machifu walikuwa wakioa wanawake zaidi ya 20, machifu hao wakioa wanawake zaidi ya 20, 30, kipindi hicho, lakini sio kwa sasa. Dini zikaja kututengenezea utaratibu maridhawa kwamba tuoe wanawake wanne mwisho, lakini kiasili sisi tuko namna hiyo, na sababu ni hizi ambazo nakwenda kukusomea sasa hivi hapa. Sababu ya kwanza ni sababu za kiutamaduni na kijamii. Ni sababu za kiutamaduni na kijamii. Nisikilize vizuri, sababu za kiutamaduni na kijamii. Sababu ya kwanza ni mamlaka ya kijamii. Sababu ya kwanza ni mamlaka ya kijamii. Machifu na waganga huwa ni watu wenye heshima, hivyo jamii huwategemea kama mifano. Machifu na waganga huwa ni watu wenye heshima, hivyo jamii huwategemea kama kuwa watu wa mifano. Kuoa wake wengi huonekana kama ishara ya nguvu na hadhi. Kuoa wake wengi huonekana kama ishara ya nguvu na hadhi. Kipengele namba 1 hicho. Twende kwenye sababu ya pili. Kuimarisha ukoo au kabila. Sababu ya pili ni kuimarisha ukoo au kabila. Nikiwa na maana ya kwamba wake wengi huongeza idadi ya watoto, jambo linalosaidia kuendeleza ukoo au kabila. Hiyo ni sababu ya pili. Narudia tena hapo kwenye sababu ya pili. Kuimarisha ukoo au kabila. Wake wengi huongeza idadi ya watoto, jambo linalosaidia kuendeleza ukoo au kabila.
Kwamba unapokuwa na familia kubwa huendeleza ukoo au kabila, kwa sababu unapokuwa na wake wengi lazima na watoto pia wawe wengi vile vile. Kwa hiyo hizo ni sababu za kihistoria katika vitabu vya kale. Sababu namba 3, kuunganisha familia au makabila. Sababu namba 3 ni kuunganisha makabila au familia. Kuunganisha familia au makabila. Ndoa nyingi hutumika kama njia ya kudumisha amani na kuimarisha mahusiano kati ya ukoo au makabila tofauti. Hiyo ni sababu ya tatu. Twende kwenye sababu ya nne. Sababu ya nne, hadhi na sifa ya uongozi. Hadhi na sifa ya uongozi. Kuoa mke zaidi ya mmoja kwa machifu na madaktari wa tiba asili na wahenga ni hadhi na sifa ya uongozi katika kumbukizi ya vitabu vya kale vya wahenga vya kihistoria. Katika baadhi ya jamii, chifu au mganga asiye na wake wengi huonekana kama kiongozi asiyetosha au asiye na ushawishi. Yaani ukiwa na mke mmoja yani ukionekana ni kiongozi, mfano chifu au daktari, halafu ukawa na mke mmoja, huonekana kama kiongozi asiyetosha au asiye na ushawishi kwenye jamii. Haya, twende kwenye sababu za kiuchumi. Twende kwenye sababu za kiuchumi. Namba 5. Twende kwenye sababu za kiuchumi. Namba 5, nguvu kazi. Namba 5, nguvu kazi. Wake wengi hutoa msaada mkubwa katika kazi za nyumbani. Wake wengi hutoa msaada mkubwa katika kazi za nyumbani, kilimo, biashara na kadhalika. Kwa hiyo imani ya kwamba unapokuwa na wake wengi hutoa msaada mkubwa katika kazi za nyumbani ikiwemo kilimo, biashara na kadhalika. Kwamba wahenga walikuwa wakioa wake wengi kipindi cha mpito, kipindi hicho, kwa sababu wakiamini kabisa kwamba wanaunganisha nguvu, kwa sababu unapooa wake wengi tafsiri yake hata watoto unaweza ukawa na watoto zaidi ya 40, unaweza ukawa watoto zaidi ya 20. Sasa katika mazingira ya kipindi hicho cha kale huwezi kulinganisha na sasa hivi. Nakiri wazi hilo kwamba huwezi kulinganisha na sasa hivi. Lakini pia katika karne hizi tunaishi katika nyanja mbili. Kuna machifu ambao bado tunao mpaka sasa ambao wao wanaishi vijijini huko na hata mijini wapo pia. Sasa hivi tuna tawala za mifumo ya kiraisi. Unakuta kwenye nchi tunatawaliwa na rais, au tuseme ni kiongozi, sio mtawala, tunasema ni kiongozi. Kwa hiyo sasa wake wengi walikuwa wakioa kwa nguvu, kwa niaba ya kuongeza nguvu kazi katika mfumo ya kilimo, biashara na mambo mengine. Hiyo ni namba 5. Hizo ni sababu za kiuchumi hizo. Namba 5. Twende namba 6. Namba 6, utajiri. Machifu na waganga mara nyingi huwa na uwezo machifu na waganga mara nyingi huwa na uwezo wa kifedha, hivyo wana uwezo wa kuamudu wake wengi. Sababu namba 6 hiyo, utajiri. Machifu na waganga mara nyingi huwa na uwezo wa kifedha, hivyo wana uwezo wa kuwahudumia wanawake wengi. Jamani, hizi ni sababu ambazo sio za Dr. Riziki, ni sababu ambazo ziko kwenye vitabu vya kale, kumbukizi ya vitabu vya kale vya wahenga. Hiyo ni namba 6. Twende namba 7 tukaone. Twende namba 7 tukaone. Sababu ya 7, uwekezaji wa rasilimali. Sababu namba 7, uwekezaji wa rasilimali. Uwekezaji wa rasilimali. Kuoa wake wengi, kuoa wake wengi huo Huongeza idadi ya watoto ambao ni mali ya familia, hasa katika jamii za kilimo au mifugo, yani kilimo au ufugaji. Sababu namba 7, narudia hapo. Sababu namba 7, uwekezaji wa rasilimali. Kuoa wake wengi huongeza idadi ya watoto ambao ni mali ya familia, hasa katika jamii za kilimo au ufugaji. Sababu namba 8, twende kwenye sababu namba 8, sababu za kiroho. Sasa twende huku kwenye sababu za kiroho. Sababu namba 8, tunakwenda kwenye hizo sababu za kiroho na matambiko. Sababu za kiroho na matambiko. Twende unikanisikilize hapa kwenye sababu hizi za kiroho na matambiko. Namba 8, maagizo ya kipekee ya kiroho. Kuoa wake zaidi ya mmoja ni maagizo pekee ya kiroho. Waganga huamini kuwa baadhi ya wake hupewa au huja kwa njia ya kiroho. Baadhi ya waganga huamini kwamba baadhi ya wanawake hupewa au kuja kwa njia ya kiroho, mfano kupitia njia ya ndoto au maono ya kimila au maono ya kimila. Namba 9, ulinzi wa kipepo au mizimu. Namba 9, ulinzi wa kipepo au mizimu. Huamini kwa kuwa wake wengi husaidia kulinda nguvu za tiba au samahani kidogo, ulinzi wa kipepo mizimu. Huamini kuwa na wake wengi husaidia kulinda nguvu za kitiba au uongozi, kwa kuwa wake wanaweza kutumia kama walinzi, wake wanaweza kutumika kama walinzi wa kiroho. Hiki kipengele naomba mnielewe vizuri. Sababu namba 9 ya kuoa wake zaidi ya mmoja kwa wahenga na waganga, huamini kwa kuwa wake wengi husaidia kulinda nguvu za tiba au uongozi, kwa kuwa wake wanaweza kutumika kama walinzi wa kiroho. Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa vizuri. Hizo ni sababu za kimatambiko na kiroho. Twende kwenye namba 10, kwenye sababu hizo za matambiko na kiroho. Namba 10, kuboresha nguvu za kimiujiza. Kuboresha nguvu za kimiujiza. Sababu namba 10 ya waganga wahenga pamoja na machifu kuoa mke zaidi ya mmoja. Sababu namba 10 katika sababu za kiroho, kuboresha nguvu za kimiujiza. Kuboresha nguvu za kimiujiza. Baadhi ya waganga huamini kuwa wake zaidi ya mmoja huongeza nguvu au uwezo wa kitiba. Namba 11, tambiko za mwaka. Tuko huko kwanza kwenye sababu za kiroho. Hii ni namba 11, tambiko za mwaka. Katika baadhi ya matambiko mganga au chifu hupewa au huoa wake wapya kama sehemu ya ibada au sherehe. Namba 11 hiyo. Twende kwenye namba 12, sababu za kibinadamu. Twende kwenye namba 12, sababu za kibinadamu. Sababu za kibinadamu, mahitaji ya kijamii. Sababu namba za kibinadamu namba 12. Sababu za kibinadamu namba 12, mahitaji ya kijamii. Wake wengi hutatua changamoto za kimahusiano. Wake wengi hutatua changamoto za kimahusiano na kimwili, hasa kwa wanaume wenye hamu kubwa ya kijinsia.
Hapo utakuwa umenielewa vizuri. Hizo ni sababu za kibinadamu. Namba 13, utoaji wa watoto. Namba 13, utoaji wa watoto. Endapo mke mmoja ni tasa, mganga au chifu huoa mke mwingine ili kupata watoto. Narudia tena kipengele katika sababu za kibinadamu, kipengele namba 13, utoaji wa watoto. Endapo mke mmoja ni tasa, tasa ni mwanamke ambaye hazai. Endapo mke mmoja ni tasa, mganga au chifu huoa mke mwingine ili kupata watoto. Hiyo ni sababu ya kibinadamu. Kipengele namba 12 katika sababu za kibinadamu hizo, no, kipengele namba 14, tulikuwa 13 hiyo, tunakwenda namba 14 katika kipengele hicho hicho cha kibinadamu. Upendeleo wa kibinafsi. Namba 14, upendeleo wa kibinafsi. Wengine huoa wake wengi kwa sababu ya tamaa za kimwili. Wengine huoa wake wengi kwa sababu ya tamaa za kimwili. Twende kwenye sababu za kimila na desturi. Twende kwenye sababu za kimila na desturi. Namba 15. Sababu za kimila na desturi. Mganga haruhusiwi kulala na mkewe ambaye yupo katika siku zake. Hivyo atatakiwa kuhamia kwa mke mwingine kiusalama wa nguvu za kiroho. Nisikilize kwa makini hapo. Sababu za kimila na desturi. Mganga hatakiwi kulala na mwanamke wake kama endapo ana mke mmoja, hatakiwi kulala na mwanamke wake kwa kipindi ambapo yuko kwenye hedhi. Huaminika ya kwamba akilala naye hupoteza nguvu za kiroho katika upande wa mambo ya tiba. Kwa hiyo na ndo maana sababu ya waganga na wahenga na machifu huoa mke zaidi ya mmoja, kwamba siku ambapo labda mke mdogo anapokuwa kwenye siku zake zile za dharura, mganga au chifu hutoka hata kama ni zamu ya huko ataicancel na kwenda kwenye zamu nyingine ya mwanamke anayefuata. Hiyo yote ni kulinda mila na desturi. Hiyo ni mifumo ya mila na desturi. Sababu namba 16, kurithi wake wa ndugu. Sababu namba 16, kurithi wake wa ndugu. Machifu au waganga huweza kurithi wake wa ndugu waliokufa kama sehemu ya desturi ya kijamii au kulinda familia. Narudia tena, namba 16 katika sababu hizo zote za mila na desturi. Namba 16. Namba 16 inasema kurithi wake wa ndugu. Machifu na waganga huweza kurithi wake wa ndugu waliokufa kama sehemu ya desturi ya kijamii ya kulinda familia. Sababu namba 17. Sababu namba 17 ambayo ndio sababu ya mwisho. Sababu namba 17, kujiepusha na uzinzi. Nisikilize vizuri hapo. Sababu namba 17 ni kujiepusha na uzinzi, kufanya zinaa. Baadhi ya waganga na machifu huoa wake wengi wa halali sababu ya kutochafua hadhi zao na heshima yao, pia huvunja nguvu za tiba. Narudia kipengele namba 17 hiki cha mwisho, kujiepusha na uzinzi. Baadhi ya waganga na machifu huoa wake wengi wa halali sababu ya Baadhi ya waganga na machifu huoa wake wengi wa halali sababu ya kutochafua hadhi zao na heshima yao, pia kuogopa au kuhofia kuvunja nguvu za tiba.
Kwa hiyo unapokuta mganga ameoa mke zaidi ya mmoja, hiyo pia kwanza inaenda kumjengea kuepukana na mambo ya zinaa, lakini pia kumtengenezea heshima. Wanakuwa ni wake wa halali, hiyo inaenda kumtengenezea heshima ya kutokuwa mzinifu zinifu, kwa sababu unapokuwa mzinifu zinifu, kila mwanamke au kila mwanaume wewe unamfunua tu, matokeo yake ni kwenda kuharibu mfumo mzima wa tiba. Nafikiri hili pia nilishawahi kulizungumza kwamba masuala haya ya tiba na mambo ya zinaa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana kwenye ofisi zetu unakuta kuna kanuni. Unapokuja kuanza matibabu unakutana na bango ukutani linasema hutakiwi kuweza kukutana na mwanamke au mwanaume kwa kipindi chote cha tiba. Otherwise awe mke wako au mume wako unaruhusika, lakini nje na mke wako au mume wako huruhusiki kuweza kukutana naye katika upande wa tendo la ndoa ukiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haya machache leo itoshe kusema asanteni kwa niaba ya wote. Sababu nimeziainisha hapo, sababu za kijamii, sababu za kimila, sababu za kiutamaduni, vitu kama hivyo vyote vimejieleza katika sababu 17. Utakuwa umejifunza vya kutosha kupitia hizi sababu 17 za machifu, wahenga pamoja na madaktari wa tiba asili kuoa mke zaidi ya mmoja. Sasa unakuta kuna baadhi ya waganga wengine hawaangalii hilo, na hao mimi nasema ni miongoni tu mwa wahuni, wala hakuna mganga hapo, kwa sababu kitendo cha kwamba kila mahali utakako kwenda lazima ukakutane na wanawake tofauti tofauti, kila mahali unakokwenda lazima ukakutane na wanawake tofauti tofauti, hiyo haipendezi. Hiyo haipendezi. Mfano ukiangalia labda tuchukulie mfano mganga, unakwenda Sumbawanga kutibu, kule una mwanamke. Unakwenda Kigoma kutibu, una mwanamke. Unakwenda Arusha kutibu, una mwanamke. Unakwenda sehemu una mwanamke. Kila mkoa una mwanamke. Hiyo sio, huo sio mwenendo mzuri. Na sasa afadhali wangekuwa ni wake wa halali, yani umefunga nao labda ndoa za kimila au ndoa labda pengine za kidini au ndoa za serikali zipo, tunasema kwamba hao ni wake halali. Lakini we hauko kwenye ndoa ya kidini, hauko kwenye ndoa ya kimila, hauko kwenye ndoa ya serikali, wewe ni mzinifu kama wazinifu wengine, ni mzinifu kama wazinifu wengine. Unashauriwa oa mke zaidi ya mmoja. Katika mfumo wa mila na desturi za Kiafrika unaruhusiwa, lakini wawe wa halali, yani wawe wamepita kwenye mila na desturi. Kama sio kwenye mila na desturi, basi wapite kwa mfumo wa serikali ndoa. Kama si huko, basi pitisha kwenye dini. Kama wewe ni Mkristo, Muislamu, pita huko, maisha yatakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema asanteni kwa leo. Nilikuwa nimeahidi somo hili nitakuja nilitoe, lakini rasmi sasa nimelitoa na nina imani ya kwamba mtaelimika kwa kuzitambua sababu 17 za madaktari wa tiba asili, machifu pamoja na wahenga wa kale kuoa mke zaidi ya mmoja. Ukienda huko kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia, kuna mzee mmoja yuko hapo nani, yuko hapo Tanzania, moja ya mkoa, ana wake 25 na wanawake hao wote kawajengea eneo moja, eh? Yaani nyumba ya bi mdogo, bi wa kwanza, bi wa pili, bi wa tatu, bi wa nne, bi wa tano, yaani ni eneo kakijiji, ni kakijiji. Halafu kila mwanamke unakuta na watoto watano, sita, saba, nane. Imagine wake 25 na kila mwanamke unakuta na watoto watatu, wanne, watano, 10. Hebu piga hesabu watoto tu kwenye wake 25, maybe wanaweza wakawa kwenye 80 na kitu watoto. Alafu hao watoto wamezaa, means tunaitwa waijukuu. Waijukuu hapo kusanya ni wangapi? Kama watoto tu ni 80 kwenye wake 25, jumlisha watoto hao wamezaa waijukuu, hiyo ni timu. Hapo wakiingia shambani, wewe una njaa? Hakuna njaa. Utakuwa na matamanio ya kwenda kuzini tena nje kuharibu tiba zako? Hauwezi, kwa sababu waliopo tu ni wahalali kwa mfumo wa dini, ni wahalali kwa mfumo wa ndoa za kimila.
Ni wa halali katika mfumo wa ndoa za kiserikali. Ukienda wewe kuzini tena, basi ujue kwa kweli unamkosea hata Mungu wako pia. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema asanteni kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kunisikiliza katika kipindi hiki. Tukutane katika vipindi vingine vijavyo. Wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba naendelea kutoa elimu Wanaafrika wapate kuweza kutambua, kwa sababu pia ilikuwa ni gumzo sana hili kwamba nilishawahi kuulizwa maswali mawili matatu na baadhi ya wafuatiliaji, wakaniambia hivi, kwa nini madaktari wa tiba asili mnaoa sana, yaani wake zaidi ya mmoja, kwa nini? Leo nafikiri sasa mtakuwa mmepata majibu halisi ya maswali yenu. Asanteni kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kufuatilia kipindi hiki. Tukutane katika vipindi vingine. Asanteni sana.